Ujumbe wangu asubuhi ya leo, unabarikiwa ili uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu sana. Yaani Mungu anapoachilia baraka kwako, anaachilia baraka ili uwe na wewe baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi baraka zote zilikuwa zinatamkwa kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu ni baba wa imani. Tukisoma katika Biblia ni baba wa imani ambaye Mungu aliachilia baraka nyingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa, na katika wewe, yani na katika wewe ukipata kazi ndugu zako wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika wewe ukipata nyumba usiishi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika wewe, yani utakapobarikiwa, wa kwanza kufaidi baraka zako ni jamaa zako wanaokuzunguka, ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ndivyo Mungu alivyokuwa akimwambia Ibrahimu. Na leo watu wengi tunabarikiwa kutoka kwenye shina la kubarikiwa la baba wa imani Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema atakaye kulaani mimi nitamlaani. Mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia baraka kwa Ibrahimu. Leo tukiangalia katika kanisa la Mungu, jinsi Mungu anavyoachilia baraka kwa watu wengi. Unajua hapa kila mtu amebarikiwa kwa jinsi yake, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa amebarikiwa kwa jinsi yake. Zile baraka ulizobarikiwa na Mungu zinamsaidia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako, tangu umeanza kubarikiwa, umeshabariki mtu yoyote katika ndugu yako? Hebu muulize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anachokifanya leo, yaani inaweza kuwa hata ni ndugu kabisa wametoka tumbo moja. Anapoanza kubarikiwa, Mungu anapoanza kumuinua kiuchumi, Bwana Yesu asifiwe sana, yuko tayari amsaidie mtu mwingine baki asiyemjua kuliko ndugu yake. Umeshaona hiyo? Ni kweli ni uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba yani zile baraka tunazopata ziwe sababu ya, yani na jamaa zako wabarikiwe, yani jamaa, ndugu zako wafaidi kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zako waje waishi kwako, wale chakula chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu akibarikiwa anaweka stop. Hataki ndugu, hataki mtoto wa shangazi, hataki mtoto wa mjomba, hataki. Anaweka geti kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio geti la kawaida, anaweka geti moyoni. Sema geti moyoni. Tena ikibidi anaweza hata akamuua, akamloga, afe, asinisumbue, asiniletee shida zake, asinipigie simu, asiniombe hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatufundisha nini hapa? Kadiri Mungu anavyozidi kukubariki, hakubariki kwako tu. Na ndio lipo kusudi la Mungu wewe kukubariki. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Lipo kusudi la Mungu wewe kukubariki. Yaani Mungu hajakupa nyumba bure, Mungu hajakupa biashara bure, Mungu hajakupa ile kazi bure. Mungu amekubariki wewe uwe sababu ya kuwabariki jamaa zako, ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waanze kufaidi matunda, waseme hakika Mungu yupo. Shangazi yangu ameniokoa, dada yangu amenipa mtaji, nimemuona Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yanasomwa sana katika Biblia, lakini leo nataka uende nayo kiundani zaidi, utafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua asilimia kubwa leo wanaoongoza kwa uchoyo ni watu gani? Asante, huyo amesema walokole. Yaani walokole ni neno baya, sema tu wale ambao hawajaokoka. Yaani walokole imeshakuwa kama tusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, leo unaweza ukasaidiwa hata na Mromani, unaweza ukasaidiwa hata na Muislamu na mpagani, lakini sio aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio aliyeokoka, yaani aliyekutana na nguvu ya Mungu, anajua kila kitu na Mungu amembariki na Mungu amempa. Lakini Biblia inasema hivi, nami nitakubariki, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu sana.
Na jamaa zote watabarikiwa kutoka kwako. Yaani kutoka kwa Ibrahimu sisi tumebarikiwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na wewe hapo ulipo unatakiwa utafakari hizi baraka zangu nilizopata hata kama ni kidogo. Je, nimewahi kumbariki mtu? Nimewahi kumsaidia mtu? Nimewahi kumwezesha mtu? Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo vitu vizuri havitokei kwa watu wa Mungu? Kwa sababu mtu wa Mungu anapobarikiwa anaanza kuwa na mkono wa birika. Anakuwa mchoyo. Hataki. Mungu kambariki kampa nyumba, hataki kusaidia hata ndugu wa karibu, hata mtoto wa ndugu yake. Anamwambia dada, nataka kujifungua, nina shida hapa na mtaji, nisaidie niwezeshe mtaji kidogo, sina. Na hela anazo. Anasemaje? Sina jamani, sina, hali ni ngumu. Sasa hivi msemo unasikia unasemekaje? Hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tena nisomee ile Mwanzo 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kufanyika baraka ni neema, ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asubuhi ya leo, unajua napofundisha hivi inamaanisha kwamba tumekuwa mna mlolongo wa somo kubwa zuri sana la kuvuka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotambua ya kwamba Mungu ameweka nini ndani yako, usipotambua ya kwamba ninahitaji kutunza uwepo wa Mungu ndani yangu, usipotambua ya kwamba hizi baraka nilizopewa zinahitaji kuwa sababu ya kunivusha ng'ambo, sababu ya kulibariki nyumba ya Mungu, sababu ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Yaani chochote ambacho Mungu anakubariki nacho kina sababu, kina agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hakubariki tu bure, kuna kusudi la Mungu. Yaani lipo kusudi la Mungu wewe kukubariki, lipo kusudi la Mungu wewe kukupa nyumba, kukupa watoto, kuna kusudi la Mungu. Yaani Mungu hajakupa nyumba hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usifanye mazoea kwa chochote ambacho Mungu amekupa. Usifanye mazoea kwa huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kila kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kinatakiwa kifanyike baraka kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu amekupa anataka kifanyike kuwa baraka kwa mtu mwingine. Yaani watu wengine wafaidi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka Mungu awabariki wewe faida kwa watu wengine? Amen. Una hakika Mungu akikubariki wewe utakuwa faida wewe? Wewe kuna msemo unasema hivi, pata pesa tujue tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata pesa tujue tabia yako. Kuna watu hapa mkipata pesa hapa, kuna watu wengine wana pesa hapa hata huwezi kujua kama ana pesa. Lakini kuna mtu akipata pesa, umpigie simu, jamani mbona hatukuoni siku hizi mkesha? I say niko busy. Kama leo nilikuwa nimetoka China, nimerudi nimesambaza mizigo, nimetoka hapo sasa hivi na nasubiriwa tena, nimepigiwa simu kwamba pale China kuna mzigo mwingine umeingia. Kwa hiyo hivi sasa hivi unavyoniona hapa ninaenda airport kupanda ndege. Lazima ujichunguze leo. Hivi leo Mungu akinibariki akanipa pesa, nitabaki kukaa mbele za Mungu nimenyenyekea? Nitakaa miguuni pa Yesu ninyenyekee mimi? Kama leo tu nina kanyumba toka kamoja, kiburi kimeanza kuota. Sitaki hata wageni, sitaki hata ndugu, naishi selfish. Sema selfish. Ubinafsi. Bwana Yesu sana. Yaani Mungu anapokubariki amaanishi zile baraka ni zako peke yake, no. Mungu ana makusudi wewe kukubariki uwe sababu ya mtu mwingine. Sema mimi ni sababu ya mtu mwingine kuinuliwa. Mwambie jirani yako, unajua jirani yako labda kuna watu wengine kule hata akimwomba 500 hampi. Mwambie mimi ni sababu ya mtu mwingine kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye mazoea kila mara nasema kuingia kanisani na kutoka. Tuingie tutoke na kitu kipya, tugeuzwe, tubadilishwe, tuwe watu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatuji kanisani kama maigizo. Tunakuja kufundishwa, tukitoka tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tangu umehudhuria kanisani, tangu mwezi wa kwanza mpaka leo, kuna kitu gani kipya kimetokea kwenye maisha yako? Au kuna kitu gani kipya umemsaidia mtu mwingine kikakuuma? Umempa hata ushauri wa kazi, Umempa hata ushauri wa mtaji, umempa new ideas kwamba ukifanya 1 2 3 utapita. Ukamtia moyo, ukamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu la rehema ni kanisa la maombi, ni kanisa la ishara na maajabu. Watu wamebarikiwa, wamejenga nyumba zao, wana afya. Unajua utajiri wa kwanza ni afya, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Afya ulionayo hiyo ni utajiri. Fika mahali uache mazoea. Utamani wewe ulichonacho ni sababu ya mtu mwingine kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ulichonacho Mungu amekupa kina kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ulichonacho usikidharau, ni kusudi kuinua mtu mwingine, ni kusudi kumsaidia mtu mwingine, ni kusudi kumencourage mtu mwingine, kumsupport, kumwezesha, kumwambia unaweza. Hata mimi nilianzaga sina nyumba, nilianzaga hivi kabisa sina hata kitu, lakini taratibu Mungu alinibariki, amenipatia nyumba yangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo watu wanatoka makanisani wanaenda hata kwa waganga? It means that wamekosa hata ushauri. Anasema sasa jamani, huu ni mwaka wa 32, sijielewi elewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Mungu ana makusudi na ibada ya leo. Haleluya! Haleluya! Mungu ana makusudi na wewe. Chochote unachokifanya kitu, fanya kwa makini, fanya kwa bidii, kiheshimu, uwe na adabu nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna somo nilikuwa nasoma habari ya nidhamu. Nidhamu na adabu. Wakristo wa Mungu wengi leo hana nidhamu, hana adabu na kitu anachokifanya. Inawezekana ni biashara ndogo ndogo, kazi, umeajiriwa. Je, unaifanya kwa adabu na nidhamu? Bwana Yesu sana. Unakifanya kwa nini? Unakifanya kwa kumaanisha uko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine leo ameajiriwa, anafanya kazi, anaamka muda anaotaka, anachelewa kazini. Hivi mbona kila siku unachelewa? Nilichelewa kuamka. Nilikuwa na usingizi. Kwa hiyo nilivyoamka sasa nikachelewa kazini. Bwana Yesu sana. Huyo mtu, huyo bosi atamvumilia siku ya kwanza, siku ya pili atamfukuza kazi. Hana adabu, hana nidhamu na kazi ambayo Mungu amempatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ajua kwamba ile kazi Mungu amempatia inaitakiwa kuja kuwa sababu ya kumuinua mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu leo. Mungu ana makusudi na wewe. Bwana Yesu sana. Lipo kusudi la Mungu la wewe kukupa ile kazi. Lipo kusudi la Mungu la wewe kukuinua. Ile kazi unafanya, ile biashara unafanya, chochote kitu unachokifanya, kuna kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha kudharau kazi unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwaga nasema hivi, hakuna mtu aliyeamka asubuhi ni milionea. Yupo? Umeshasoma habari ya mamilionea wengi, matajiri wengi leo? Hakuna aliyeamka. Yaani ukisoma historia zao, mahali walipoanzia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali walipoanzia ni kwenye 0 plus, 0 plus. Lakini kwa jinsi alivyofanya bidii ya kuiheshimu ile kidogo, akaiheshimu, akaifanya kwa nidhamu na adabu. Sema nidhamu na adabu. Wewe kazi ambayo Mungu amekupa unaifanya kwa nidhamu na adabu? Bwana Yesu asifiwe. Kazi inawezekana unashona cherehani, inawezekana unapika chakula, inawezekana unafanya kazi. Kila kazi unayoifanya, ifanye kwa kuiheshimu, kwa nidhamu, kwa adabu. Kupitia hiyo kazi wewe ni milionea. Haleluya! Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Hakuna kazi ndogo. Bwana Yesu sana. Chochote kitu Mungu anaweza kukubariki na hicho kitu kidogo Mungu amekupa ni somo kwa mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri tunapoendelea kumcha Mungu, maanake kuna baraka zinazaliwa ndani yetu. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha kusinzia, wewe ni baraka kwa wengine. Mwambie acha kusinzia, wewe ni baraka kwa wengine, mtikise, aamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maanake kumcha Bwana ni chanzo cha kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo, lakini wapumbavu hudharau.
Bwana Yesu sana. Wanakosa adabu. Unajua hata kazi yako unatakiwa na adabu na kazi yako. Bwana Yesu sana. Ili Mungu akupe kumiliki kampuni, akupe kumiliki huduma kubwa, lazima uwe na adabu na nidhamu kwenye hiyo kazi. Sema adabu na nidhamu. Na mtu anapomcha Mungu, Mungu anaweka adabu ndani yake. Mungu anaweka nidhamu kwenye kazi. Bwana Yesu sana.